Ninachotaka Bwana nipate kuona. Akamwambia, basi kama ni hivyo, nenda zako, imani yako imekuponya. Na mimi ninataka mtu mwenye imani ambaye haangalii mazingira yanayomzunguka. Hata kama wengine wanamwambia usiombe, hata kama wengine wanamwambia usiende Morning Glory, hata kama wengine wanamwambia umechanganyikiwa unapoteza muda, hata kama wengine wanamcheka wanamwambia mbona tumekuona tangu mwaka jana unaenda tu kwenye ibada hatuoni badiliko, tumeona mwaka wa pili unaenda hatuoni badiliko, tunaona mwaka wa tatu unaenda hatuoni badiliko. Mtu asikukatishe tamaa, endelea kupiga kelele. Kumbuka Bartimayo, mambo hayakutokea alipopiga kelele mara ya kwanza. Alipiga kelele mara ya kwanza, akapiga tena, akapiga tena, akanyamazishwa. Lakini kadri alivyonyamazishwa aliendelea kupiga kelele. Na wewe kadri unavyoendelea kunyamazishwa usiache kupiga kelele. Yesu atakusikia, Yesu anakusikia. Alafu anawaagiza wale wale kwamba nimuiteni. Alafu unaposogea pale Yesu anakuuliza nikufanyie nini? Haijalishi umeomba miaka 3 au miaka 4 au miaka 10, haijalishi. Bartimayo anatuonyesha ya kwamba maombi ni kitu ambacho ni endelevu bila kukata tamaa. Hata kama unamwombea mume wako, alafu kadri unavyoomba anazidi kuwa mkorofi, sikiliza nikwambie, usinyamazishwe na ukorofi. Zile kelele alizokuwa anapigiwa Bartimayo ndio sawasawa na huo ukorofi. Kadri ukorofi unavyozidi, ongeza kelele za maombi. Hata kama unaombea biashara yako, alafu unaona kadri unavyoiombea inaendelea kuyumba, sikiliza nikwambie, kadri inavyoyumba, badala ya kusema siombi tena, sishughuliki tena, ongeza kipimo cha kelele za maombi. Kadri unavyoteseka kule kazini, kipimo cha mateso na mashaka kinavyoongezeka kwenye ajira yako, ongeza kipimo cha kelele za maombi kwa Bwana. Wanaweza wakawa wanataka kukunyamazisha, wanaweza wakawa zile kelele zinataka kukunyamazisha ili usiendelee kuomba tena. Yale mazingira ya kazi yanaendelea kuwa magumu kwa kadri unavyoendelea kumwomba Bwana. Sikia nikwambie, hata Bartimayo hakupokea muujiza wake kirahisi. Hakupokea kirahisi. Hebu fikiri, anapopita mtu mkubwa, umati wa watu unaokusanyikaga, halafu sauti ya mtu mmoja ikapazwa kiwango cha Yesu kuisikia. Siku chache zilizopita wamekuja mawaziri hapa, amekuja rais hapa. Wakati mtu mkubwa anapita kama rais, kama waziri, si rahisi sana mtu kipofu omba omba kupaza sauti rais amsikie. Maana yake mpaka asikike alitumia msuli wa hali ya hatari. Tatizo wapendwa, tunataka tu kwenda kistaarabu kumwambia Bwana mara mbili tatu, alafu hajafanya tunahamia kwa waganga wa kienyeji, hajafanya tunahamia kutafuta kusaidiwa na watu wengine wengine. Lakini kadri alivyoona magumu Bartimayo, alisema haijalishi hao watu ni wengi kiasi gani. Inawezekana wao wanaongea na microphone, lakini mimi naongea bila microphone, lakini nitapiga kelele kwa huu uwezo ambao Mungu amenipa mpaka wanisikie. Akapiga kelele, akashindana na microphone zao mpaka Yehova akawasikia. Na mimi nataka mtu asubuhi ya leo ambaye atapiga kelele kwa ajili ya familia yake, ambaye atapiga kelele kwa ajili ya kazi yake, atakayepiga kelele kwa ajili ya uchumi wake, kwa ajili ya afya yake, maana Bwana anamsikia. Usiangalie wingi wa wanaokuzuia, lakini angalia utayari wa Yesu anayekusubiri ili akusaidie. Usiangalie wingi wa wanaokuzuia kupenya, lakini angalia uwezo unaomzunguka Kristo kwa ajili ya kukusaidia. Tena uwezo huu unaitwa uweza, uweza, uweza. Asubuhi ya leo natamani kila mmoja aangalie mazingira yake, vitu gani ambavyo vinakukemea unapopaza sauti. Je, ni familia yako? Je, ni marafiki zako? Je, ni wale unaofanya nao kazi karibu pale? Kila unapopaza sauti wanasema hastahili kuomba huyu, huyu ni mchafu, hastahili kuomba huyu, huyu hafai, huyu hafai. Lakini kadri wanavyosema hafai, usiache kupaza sauti yako kwa Bwana. Zidi kupiga kelele kwa Bwana, maana Yesu anakusikia. Yesu aliposikia alisimama.
Akasema muiteni. Nataka upige kelele ambayo itamsababisha Yesu asimame, alafu aseme, badala ya kusema muiteni, yeye mwenyewe akuite, akwambie mwanangu nataka nikupe nini. Na akitaka kuwapa adhabu wale waliokuwa wanakusimanga, anawaambia muiteni. Maana yake, kwa nini anawaambia muiteni? Anataka ili washike adabu, wajue kwamba kesho na kesho kutwa hawatakiwi tena kumzuia mtu anayemuomba Yesu. Maana yake wanapewa adhabu. Hivi unapenda maombi ya namna, unapenda Mungu akufanyie kwa namna gani? Kwa kuwaagiza waliokuwa wanakuzuia, au unataka akufanyie direct? Uchaguzi ni wa kwako. Lakini mimi mara nyingine huwa napenda wale waliokuwa wananizuia ili wamheshimu Mungu wangu, washike adabu na kesho wasirudie, waagizwe, waambiwe muiteni. Yaani waliokuwa wanazuilia vitu vyako wakuambie njia hii hapa mpendwa, pita nenda salama, hatukuwezi, pita nenda salama. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, hiyo neema ya kutangaziwa kwamba upite uende salama iachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Waliokuwa wanakuzuia wapishe njia yako, alafu waseme anakuita. Mwambie mwenzako anakuita. Jipe moyo, anakuita. Hey, alafu unajua wale wa jamaa sijui walijifunza wapi maneno haya ya kilokole. Jipe moyo, wanakuita. Itafika mahali wale ambao walikuwa hawaelewi lugha yako ya kiroho watazungumza lugha yako ya kiroho. Tena watazungumza kwa adabu. Hawatakuja kuzungumza wakikusimanga. Watakuwa walikusimanga siku za nyuma, lakini watakapopokea oda ya mbingu, ukipokea oda ya mbingu kuna namna ya kuipindisha. Hata kama ulikuwa hujui kusema Bwana asifiwe, unasema Bwana asifiwe, maana umepokea oda ya mbingu. Yale majamaa yaliyokuwa yanamnyamazisha yalipopokea oda ya mbingu yakafahamu neno linaloitwa jipe moyo. Kuna watu ambao kila mara wanakutukana, kila mara wanakusimanga, lakini watakapopokea oda ya mbingu watakwambia mpendwa, saa ya morning glory imefika. Mpendwa, saa ya kwenda kanisani imefika. Mpendwa, watakuita mpendwa. Waliokuwa wanakuita wanafiki, wakipokea oda ya mbinguni watakuita mpendwa. Watakuita, wapende wasipende, watakuita. Kwa nini watakuita? Kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameiachilia juu yako. Si kwa sababu ya vile unavyovifanya, lakini kwa sababu ya vile vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yako. Oh, hawatakuwa na namna ya kupingana navyo. Hawatakuwa na namna ya kusema kwamba Mungu hajafanya, kwa sababu watakuwa wanaona waziwazi kwamba Mungu anafanya. Kwa hiyo badala ya kuendelea na masimango yao, watasema kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu. Kumbuka Yesu Kristo aliposema imekwisha, kukatokea giza, pazia la hekalu likapasuka. Waliokuwa wanamchoma walisema nini? Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Itafika mahali baada ya masimango ya kila namna, baada ya dhiki za kila namna, watatamka wenyewe bila kufundishwa ya kwamba hakika huyu anamtumaini Bwana. Hata bila kuwafundisha wewe, watatamka ya kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Usiondoke kwenye njia hata kama ina mateso. Simama tuweze kumshukuru Bwana. Usiondoke kwenye njia hata kama ina mateso. Waliokukwamisha watafika mahali watakuambia unaitwa. Utaonekana waziwazi ukiumiliki muujiza wako. Mimi sijui unapita kwenye njia ipi. Yawezekana umekata tamaa, lakini sikia nikuambie, jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Inawezekana ulifika mahali unataka kuacha kazi, jipe moyo, anakuita. Inawezekana ulifika mahali unataka kufunga biashara yako, jipe moyo, anakuita. Inawezekana ulifika mahali unataka kutoroka ndoa yako, jipe moyo, anakuita. Inawezekana ulifika mahali ukasema kama ni hivi kuoa na kuolewa basi sitaki tena. Sikiliza, jipe moyo, anakuita. Yesu ni rafiki yetu, akaye mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Lakini twajikosesha, twajitwisha mabaya.
Ambayo umetaka yatokee kwenye maisha yako, lakini kuna mazingira ya kukukwamisha. Paza sauti yako kwa Bwana. Mimi sijui unapita kwenye jambo gani, pengine ni uchumi wako, pengine ni maisha yako ya kiroho, pengine ni afya yako, lakini kadri ambavyo umeendelea kunyamazishwa, endelea kupaza sauti kama Bartimayo, maana Yesu anakusikia, yeye anakusikia. Halafu anasema jipe moyo, jipe moyo, maana anakuita. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa asubuhi ya leo. Ni asubuhi nyingine tena ya baraka, siku ya Jumanne, siku katika wiki hii mpya ambayo umetupa. Yehova, tunakuadhimisha, maana hukutuacha bila neno lako. Kila siku asubuhi Bwana umetupa neno lako. Kila siku asubuhi Bwana umezungumza na sisi kwenye madhabahu hii. Kila siku asubuhi Bwana umetubariki kutoka madhabahu hii. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana lihimidiwe. Hey Yesu Kristo, umetupa neno la kututia moyo, neno la kutusaidia tuendelee na safari ya imani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi. Wako watu ambao wanapiga kelele hapa kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya yale ambayo wanapitia, lakini Mungu, mazingira wanayokaa si rafiki, mazingira wanayopigia kelele si rafiki. Wananyamazishwa, saa zingine wananyamazishwa, saa zingine wananyamazishwa, lakini Yesu, kumbe wewe unasikia. Tunakushukuru kwa kuwa unasikia, tunakushukuru kwa kuwa unasikia. Na asubuhi ya leo tunawaamuru wale wote ambao wamekuwa sababu ya kuzuia hao watu wasipige kelele kwa ajili yako, wale wote ambao wamekuwa wakiwazuia, leo tunawaamuru katika jina la Yesu ya kwamba waende wakatangaza ya kwamba wale waliokuwa wanawazuilia unawaita, badala ya kuwanyamazisha. Asubuhi ya leo tunawaagiza waende wakawatangazie ya kwamba unawaita. Badala ya kutamka maneno ya kuwakatisha tamaa, waende wakawaambie ya kwamba umewaita, hata kama hawajui lugha yako. Mungu, bila sisi kuwafundisha, wewe mwenyewe ukawaagize ya kwamba waende wakatamke lugha ya kwetu katika jina la Yesu. Wakatamke ya kwamba kazi yetu ni njema, wakatamke ya kwamba kazi yetu ina kibali machoni pako, wakatamke ya kwamba hakika sisi ni watoto wako na ndivyo tulivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu ambao wamesubiri miujiza yao muda mrefu na miujiza yao imecheleweshwa kwa sababu ya watu wanaozuilia kelele za watoto wako zisisikike. Kila kiambaza ambacho kimezuilia kelele za watoto wako zisisikike, asubuhi ya leo tunakiweka kando katika jina la Yesu. Hebu weka hicho kiambaza kinachokuzuilia. Kila kilichoinuka kwa ajili ya kuzuia Yesu asisikie sauti yako, kipige na kukiondoa kwenye njia yako katika jina la Yesu. Ninapiga kila kiambaza kinachozuilia maombi ya watoto wako yasifike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila kiambaza tunakivunja katika jina la Yesu. Hata kama kimejengwa na zege, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kina vyuma, tunabomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hata kama kimesimikwa baharini, tunaking'oa huko kwenye bahari katika jina la Yesu. Hata kama kina kina kirefu, hicho kiambaza tunakibomoa na kukisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunayeyusha kila nguvu inayozuilia maombi ya watoto wako yasipenye yakakufikilia, nawe ukatujibu sawa sawa na tunavyokuomba. Kila kiambaza kinachozuilia nguvu ya mfalme wa Uajemi ambayo imekamata kwenye anga ili kuzuilia kile tunachotaka kitokee kisitokee, hiyo nguvu tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Ule utando unaozuilia maombi yetu yasifike kwako, ule utando unaozuilia majibu ya maombi yetu, kama ambavyo maombi ya Danieli yalizuiliwa, tunabomoa huo utando, huo utando unaozuilia maombi yasipenye, huo utando unaozuilia majibu. Oh yes, tunaubomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaubomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo utando unabomoka, utando unaoshikilia majibu, unaozuilia majibu ya uchumi wako, huo utando unaondoka katika jina la Yesu. Utando unaozuilia uponyaji wako, huo utando unaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Utando unaowazuilia watoto wako wasifanikiwe, huo utando unaondoka katika jina la Yesu. Utando ambao umekuwa sababu ya kikwazo kwenye ndoa yako, ili kwamba majibu unaoyaomba kwa ajili ya ndoa yako yasipatikane, huo utando tunaubomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatoboa anga ili kile ambacho malaika wameagizwa kukileta kwa ajili yako ukapate kukipokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimezuiliwa kwa ajili yako, chochote kilichozuiliwa, tunakiamuru kikufikilia asubuhi ya leo, ikiwa ni kwa ajili yako, ikiwa ni kwa familia yako, ikiwa ni kwa kazi yako, ikiwa ni kwa uzao wako, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zako zikafunguke asubuhi ya leo, ukamiliki kile ambacho unahitaji kukimiliki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako ya kiroho ambayo yamekuwa ya kusuasua, asubuhi ya leo tunayaachilia neema, neema ya Mungu ambayo itakusaidia kupenya mpaka uzima wa milele katika jina la Yesu. Vipawa vyako ambavyo vimenyamazishwa, vipawa vilivyonyamazishwa, asubuhi ya leo tunaviachilia upako wa Roho Mtakatifu, tunavifungulia njia kwa jina la Yesu Kristo, vikaonekane na kutumika tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichonyamazishwa kwenye maisha yako ambacho ni cha kimungu, asubuhi ya leo tunakisemesha kikaanze kupiga kelele ndani yako tena, kikaanze kupiga kelele ndani yako tena, kikaanze kupiga kelele ndani yako tena, na muujiza wako ukatokee katika jina la Yesu. Tunakataa kunyamazishwa na adui, tunakataa kunyamazishwa na watu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakupazia sauti zetu, tunakupazia sauti zetu, maana tunaamini ya kwamba una uwezo wa kutenda zaidi ya vile ambavyo tumekuomba asubuhi hii katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie kwa neema ambayo ameiachilia asubuhi ya leo, na usiache kupiga kelele kwa Bwana, maana yeye anasikia. Wengine watasikia kelele, lakini Yesu anasikia maombi. Wengine wanaona kama unapoteza muda, lakini Yesu anasema, mwanangu, nataka nikufanyie nini? Na wewe unyoshe sentensi zako, umwambie Yesu kile unachokihitaji kila mara. Niombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe u mtakatifu, wewe ni Yawe.
Thank you Jesus.
Tunakuadhimisha, tunaliinua na kulihimidi jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo kila mmoja wetu amepata nafasi na neema ya pekee kusogea mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Yamkini wengine tulikuwa tumefika mahali tumekata tamaa, lakini tumaini limezaliwa ndani ya mioyo yetu tena Bwana, kusimama na kuendelea mbele, kusimama na kuendelea kupiga hatua tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunasogea na kunyenyekea mbele zako. Tumekuja mbele zako Bwana na sadaka zetu. Tunakushukuru Bwana. Tunaibariki siku ya leo, tunaibariki siku ya leo kuanzia asubuhi hii Bwana, tutakapotoka katika malango haya, amani ambayo tumeipata mahali hapa, furaha ambayo tumeipata mahali hapa, nguvu mpya ambayo tumeipata mahali hapa, tunaenda na nguvu hiyo katika maeneo yetu ya kazi, tunaenda na nguvu hiyo katika nyumba zetu, tunaenda na nguvu hiyo katika familia zetu, tunaenda na nguvu hiyo kila mahali tutakapokuwa siku ya leo. Tunaibariki siku ya leo Bwana, bariki kazi ya mikono yetu, bariki hatua zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila tutakakopita Bwana tukapate kuitwa heri, kila tutakakopita Mungu wa mbinguni tukapate kuonekana kuwa nuru, kila tutakapokuwa Bwana tukafanyike kuwa chumvi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka zako Mungu ziende pamoja na watoto wako, nguvu yako Bwana iambatane pamoja nao, neema yako Kristo ikawafunike, wakaendelee kuona wema wako, wakauone mkono wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mahali palikokuwa pamefungwa tunapaamuru pakafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyu ambaye alikuwa amekwisha kuona ugumu katika vyanzo Vyake vya kipato, yule ambaye alikuwa ameona ugumu katika kazi zake, tunaamuru malango yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawape kibali e Bwana, ukawape kibali e Mungu katika maeneo yao ya kazi, mbele ya wakubwa wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo Bwana, midomo yetu ikajawe na kicheko, mioyo yetu ikajawe na furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tutakapokutana na magumu, tukaendelee kuona wema wako Bwana. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi na umeahidi kuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dari, kwa jina la Yesu Kristo. Nasi hatutakata tamaa wala kurudi nyuma, tutakutumaini wewe Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana na akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.